Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Mseto ni nyumbani na naamini ya kwamba ni muda mrefu sana watu wamekuwa na hamu ya kuweza kusikia hapa.
Naam, it's been so long, yani nimekawia sana hapa.
Sio rahisi mazee, sio rahisi kupenya kwenye game.
Si rahisi. Si rahisi kupenya kwenye game.
Umesema hata ndugu watoka nitoka walikuwa wanakudharau.
Yeah, nikianza si watu wengi walikuwa nafikiri kwamba nitakuja ku make it.
Mhm.
Walikuwa naona usanii ni kitu tu something stupid yani.
Mhm.
Unajua ukitoka nyumbani unaambia mtu ati nataka kuwa msanii as a professional.
Aha.
Kila mtu anakuona you're very stupid.
Aha.
Lakini kwa wale ambao wali believe in me toka day one, asante. Na kwa wale ambao hawaku believe in me, naona sasa mmeona matunda yake.
Ah. All right.
Yeah.
How do they take you right now? Those people ambao walikuwa wanakudharau those days.
Sai wanaona for real unaweza mentor kama kuna maanti zangu fulani, unaweza mentor your cousin, unaweza mentor sijui rafiki yangu mgani. Kwa hivyo ni watu sai wanaona kwamba kwa hivyo she really put a lot of passion, a lot of hard work into it, na sasa imezaa matunda.
How many years did you take ukiwa underground?
This is my third year.
Kabla huja kupata breakthrough, ilikuwa ni kama how many years uko chini?
Third year in the game. One.
1 year.
Yeah, kwa sababu nilianza kuimba 2017, like officially.
Wow.
Kwa sababu nilikuwa kitambo nilikuwa nafanya radio nikiwa campus, na nilikuwa nafanya tu BGVs behind the scenes.
Aha. Mhm. Mhm.
Nakuwa background artist for wasanii, nafanya live music huko Kisumu.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaacha radio, nikasema wacha nifanye muziki wangu.
Mhm. Radio gani, chuo gani ambacho ulisomea?
Maseno University nilikuwa nafanya Equator FM. Watu wengi sana huko shuleni walinijua because of being a radio presenter.
Mhm. Mhm.
Na nilifanya for a year, nikiwa first year.
Mhm.
So nikiwa second year ndo niliacha. Kwa sababu I felt like poetry was in me, live performing was in me.
Mhm.
Kwa hivyo nikaona siwezi fanya muziki, is a very jealous lover.
Mhm.
Huwezi amka tunafanya usanii, sijui unafanya nini.
Mhm.
Kwanza lazima uestablish brand.
Mhm.
Nikaona wacha nifanye usanii kwanza. Yeah.
Okay. So ndoto ya utangazaji uliitupa kabisa. Uliweka pembeni.
Yeah, but ni kitu ambacho siwezi mind kurudi kwa sababu I think I'm very good.
Give us a taste of Nadia the presenter right now. Uko kwenye show Mambo Mseto round ya tatu.
Oh.
Let's do this.
Hi, what's up people? This is your girl Nadia Mukami. Tuko ndani ya Radio Citizen, ndani ya Mambo Mseto.
That's right.
Yeah, niambie unanisikiza ukiwa wapi, niambie unataka nikuchezee ngoma gani, niambie unataka kusikia scandals za kina nani wasanii. Kwa kwambia so and so wanatamba na nani. So
Huyu jamaa Arrow Boy mlipatana wapi alafu mkaja kuamua kufanya hii kazi ya pamoja?
actually tulipatana na Arrow Boy nikilaunch ngoma yangu ya ndani ya Mseto, ile Wakilisha Night.
Oh.
Huko nini? It was 64.
Aha.
That was the first time I met him.
Aha.
Halafu tukaanza kuongea tu.
Okay.
Tuko kwa the same WhatsApp group, tukaanza kuongea. I'm a big fan of his, he's a big fan of my music.
Yeah. Okay.
Alafu baadaye tu ile tu tulikuwa tunaongea tu normally, nikamtumia demos mbili za ngoma.
Aha.
I thought angechagua ile ingine kwa sababu ndo inaendana na style yake.
Ah.
But then akachagua ya Radio Love kwa sababu ilikuwa different kidogo.
Okay. It's truly an amazing hit mazee, ni kazi nzuri sana. Umepiga hatua nyingi sana, umeweza kufanya mambo mengi sana uko kwenye Coke Studio.
Asante. Asante. Yes.
How is your experience kwenye Coke Studio?
Experience kwenye Coke Studio imekuwa amazing sana. Through that nimeweza kupata collabos na wasanii wa nje.
Mhm.
Wengi ambao mimi Mars ako ndani ya Kenya, tukaa tufanye mambo yetu ya. Kuna ngoma tunafanya naye.
Oh. Mshafanya tayari.
Yeah.
Okay.
Ni audio tumefanya, video ndo bado.
Mhm.
Yeah, na kuna collabos nyingi nyingi ambazo zinakuja courtesy tu of Coke Studio.
All right.
Yeah.
Hivi ushai kuachwa na mpenzi baada ya kuachwa na mambo ya nini? Ushaiachwa na mpenzi?
Na mpenzi. Yeah.
Ushaiachwa. Wacha wewe kuacha, wewe kuachwa.
Yeah. Kuachwa. Yeah, though ilikuwanga mimi ndo shida.
Shida yako ilikuwa ni gani na mpenzi wako?
Sometimes I'm very stubborn. Yeah, I'm very stubborn.
So what happened?
But najua ataona hii video. So we had alikuwa oh Lord.
Uh-huh.
Alikuwa anataka ku video call.
Ni kitu ya ujinga sana.
Alikuwa anataka ku video call.
Okay, nilikuwa nimeanza kuwa mstubborn, nilikuwa nataka to pause relationship. So nikaanza ile tu zile petty things kwenye relationship. Anakupigia ushiki, utampigia baadaye, unamwambia nilikuwa busy lakini nilikuwa tunalenga simu.
Akitaka video call.
Akitaka video call, namwambia siko busy. Sasa bahati mbaya nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu, there was a guy hapo next. So akafikiria ni kama ati oh, so ndo maana unani avoid, kuna mwanaume mwingine.
Wow.
Yeah, like, ilikuwa kitu petty sana.
Na ndo mkaachana.
Lakini haikuwa hivyo. Those.
Ushai shed tears kwa sababu ya mapenzi?
Yeah, nimelia.
What had happened?
Actually the next song ni ngoma ambayo nimeandika juu ya mapenzi.
What happened?
Zile tu kuteseka kwa mapenzi normally tu.
Nani alikutesa?
Zile heartbreaks za kawaida. The guy.
Alifanyaje?
Text messages. Ndio maana unaambiwa usishike simu ya mwanaume utalia.
Ulishika simu ukapata messages.
Nikupata message sa alafu nilikuwa nampenda sana. So
Text messages za mpenzi mwingine.
ilikuwa tu kuflirt. Unajua tu pia wanawake tu wanajitupa.
He was the one.
Wanawake wanajitupa pia so.
So ukamwacha.
Tuligombana tu alafu tukasolve.
Kwa hiyo saizi uko naye.
Tunajaribu, it's complicated.
Ni msanii?
Hapana.
Of course.
Si msanii.
Si msanii. Anafanya?
Ni mtu tu.
Simtaje pia asherekee. Kwa hiyo unaogopa kumtaja?
Ushaona nimepost mwanaume kwenye Instagram?
Okay, wewe ulisema ulimpata akiflirt.
Why?
Have you ever flirted? Ushai flirt?
Mimi I'm very loyal. Sijawahi.
For sure?
Sijawahi.
You've never cheated?
I've never. Cheating, like ati cheating on a guy. Sijawahi.
Haujawahi.
Never. When I'm in a relationship, I'm the most loyal person.
Wow, so right now currently uko kwenye nini but hautaki kushare kumweka kwenye social media. Reason for not
Inaweza kuwa kesi.
kesi kwa nani? Kwa wengi wanaokutaka.
Inaweza tu kuwa story kwa media sana.
Si ni mpenzi?
Sitaki tu story. Unajua, as in I try to keep my private life private, especially ya mapenzi.
Lakini uko vizuri, unatunzwa vizuri.
Mimi niko poa, ako poa tu.
Who is that celebrity crush of yours ambaye una anaku East.
Kenya. Kenya hakuna. East Africa. Celebrity crush. Napenda Jux, lakini si eti tumefanya naye ngoma kwa studio. Ni he's a cool guy.
Very lie.
Yeah.
Nani ambaye unahisi kwamba anafaa aimprove kwenye mavazi?
Kenya.
Ambaye unafaa kumwambia, bana bro, mimi kibrathe tu mavazi umefeli.
Wataniletea beef za utoto.
Si bifu. Si utoto, si una advice.
Unajua venye watu kwenye industry they are so petty.
I just say nani?
Size is mimi.
Okay. Nani Kenya anajua kuvaa basi kama huwezi ambaye anajua kuvaa, msanii ambaye anajua kuvaa.
Kenya. Msanii wa kike ama kiume?
Both. Any. Just one.
That's tough. Wa kike. Gosh, sijui mbona hakuna mtu ana ring kwa akili yangu sahi.
Wow, inamaanisha wako ambao wana
Si ati hakuna, imepotea tu all of a sudden. Kwa kiume Otile Brown anajaribu.
You on top.
Anajaribu.
That's right.
Ya, kwa madem Vivian I think anajaribu.
Okay, your last words kwa mafans unawaambiaje?
Yes, kwa mafans wangu muendelee kunisupport, yani mnanisupport sana. For the first time by the way, nimekuwa na streams nyingi kwenye platforms zangu za kudownload. Inaonyesha kwamba my social media imegrow sana. So you guys continue the same support. I have ngoma kali sana ambayo nimefanya na Masauti. Ina drop soon. Ni ngoma yenye you people didn't expect, ni ngoma kali.
Okay.
Muendelee kunisupport tu zaidi. Radio Love bado yeah, muendelee tu kunisupport na nawapenda sana.
All right.
Yes.
Asante sana.